Kweli hata wewe na leo tukisema kiuhalisia, mchezaji ambaye amecheza katika kiwango ambacho dunia wameenjoy na Afrika wameenjoy ni Mwalimu Yanga. Kwanza nimepewa position namba 11, nimecheza katika kiwango changu. Unajua kitu kimoja, nataka ule mpira ni mchezo wa nyakati. Kwa kulingana na umri wangu na jinsi nilivyocheza leo na nafasi niliyocheza na wachezaji wa ligi kuu ambao Simba waliowaleta, nilipiga moja acrobatic.
Na nafasi uliocheza. Nazungumza vijana hao.
Wote umebadilisha ile acrobatic kitu moja.
Ile acrobatic ambayo nimepiga uwanja mzima waliitika. Ule ndio Mwalimu Yanga. Lakini jambo mazumuni ya tamasha, mazumuni ya tamasha, tuliamini kuwa huyu ni malaika wa Simba, huyu ni DB 64, huyu ni Kisugu ambaye anawatukana watu, anatukana kwenye mitandao. Cheza watu waone, si unaelewa?
Yaliyomo yamo.
Umo au unatukana watu? Kilichotokea ni nini? Tumeletewa wachezaji ambao mimi nawafahamu, wachezaji wa Buguruni, wachezaji wa Azimio na wachezaji wa ligi kuu. Ni ndondo.
Umeona Nyanda Mwarabu wewe?
Sikiliza, yule Nyanda ametoka Uturuki, wamemleta. Yaani mambo mengine ni mambo ya ovyo. Zumuni ya tamasha lilikuwepo. Hawa mashabiki ambao nyie si influencer, nyie si mnaonekana, nyie si mnasema chaji vibaya. Hawa watu wamesema fanyaje? Waungane tuwaone. DB 64 ndo amekuwa mlinzi na mganga wa timu.
Jibistani
Kawa mlinzi na mganga wa timu. Na ule nani mzee wako ule Mwakatalima amekuwa na ule mzee mchungaji, yani mchungaji amekuwa mganga wa timu.
mchungaji.
Ambaye watu wamesema leo nakuja uwanjani kumuona nani? Mchungaji. Watu wamesema nakuja kumuona mzee nani? Mzee Mwenda. Mzee Mwenda ndo amekuwa bausa. Si unaelewa si? Sasa hiyo sio mazumuni ya hii tamasha. Tulihitaji hao ambao mnapiga kelele, dunia wajue mnapiga kelele mna sababu. Lakini nimeshangaa jambo moja.
Lakini mwalimu
Hii sikaa nimemwona aje kipaji cha maokoto kumwambia Mwalimu Yanga, kazi uliyofanya tunakukopesha.
Mwalimu, mlionekana kama leo mlidhamiria hii mechi isichezwe au kuivunja. Mmefika mmegoma kuingia kwenye dressing room.
Mwalimu umefeli mwalimu.
Kwenye first half mkagoma kuendelea na mchezo. Kwenye second half ndio mmemaliza kabisa. Yaani ni kama leo mlidhamiria shari.
Hapana, hapana, hii mechi sisi hatukudhamiria shari. Kwanza sisi, jambo la kwanza, sisi ni timu kubwa, tuna security kubwa, kila mambo aliyofanya kwa nafahamu, tukaambiwa usifanye sifanye hivi. Lakini jambo la pili, kuemea mechi, hapana. Sisi tunataka tumfunge mara 7. Sio hawa mashabiki kwa sababu wanapiga mdomo, wanatukana viongozi wao, wafunge mdomo. Kwa mashabiki ambao wanatakiwa kufungwa hawajafungwa, huko pembeni wamekuwa walinzi, kwa wataendelea kuwatukana wale viongozi kwa sababu hawajaonekana madhaifu yao, si unanielewa? Lakini tumenyimwa penalti 3. Ni binadamu gani mwenye kiwango cha uvumilivu namna hiyo? Penalti ya kwanza tumestahili kupata penalti, refa kaeka mfukoni. Ya pili tumestahili kaeka mfukoni. Ya tatu, hao umma, hao mashabiki ambao wamekuja kuunga mkono, hawa ni binadamu na wanaona kwa huyu, manake hii timu inakandamizwa. Wale ndio wakafanya ikachukua ile jambo. Wachezaji walibaki uwanjani, si ndio? Lakini kulingana na ile changamoto ya mwamuzi ndio akatokea yale. Sasa na nyie ni watu ambao mmeona yale matukio, mtusaidie kwa umma. Je, inastahili penalti au sio penalti? Lakini kwa macho ya kawaida lazima ni hapa hii ya mwisho hii. Huyu lineman huyu mwanadada huyu kafanya kabisa hivi hivi, faulo penalti. Nenda kaangalia mechi karudie. Kafanya hivi, anamwambia mwamuzi nini? Ni penalti. Nataka kwenda. Mwamuzi mwanangu amesha filimbi. Sasa hiyo yote tumezungumza kwa ajili ya huu mpira. Lakini watu Mwalimu Yanga amemuona anapocheza, Mzalamu ameonekana, Dr. Mo ameonekana. Wale kawafunga kati akatoa pasi mtu wa ligi kuu, hata kama usingefunga.
Nakawafunga Dr. Mo.
Yaani mtu katoa pasi mtu wa ligi kuu.
Aliyetoa pasi?
Yaani mtu anashinda ligi kuu muda wote, anakuja kushindana na watu ambao mwenye tumbo. Si unaelewa? Kwa sababu nakwambia mpira ni mchezo wa nyakati. Kwa umri wetu tungecheza, kipindi hicho tulicheza. Kwa sasa kulingana na majukumu yametubana, tunapata mazoezi madogo madogo tunacheza, lakini kwa kiujumla hatuchezi kama unapocheza ligi kuu. Kwa hiyo hata mchezaji wa ligi kuu unashindana na mimi ambayo nimeacha mpira miaka 8. Au unionei? Na nyewe mmeenjoy kuona watu ambao ligi kuu, wakati mnataka muone mashabiki wa kina Kisugu, wa kina DB, si ndio mnataka kuona hao? Wakina mchungaji, malaika wa Simba maskini wa Mungu. Sio benchi tu, amekaa jukwani kwa mashabiki.
Ameendelea kuwa shabiki.
Si unaelewa? Yaani malaika wa Simba mazoezi anafanya, hajakaa kwenye benchi, jukwaani. Kamleta Beni Kinyaia. Beni Kinyaia unamjua? Beni Kinyaia Simba tangu lini? Umemwona katika mechi za Simba? Kuna mazoezi umemwona? Mambo ya ovyo.
Kwa ndio maana mkaamua kususa.
Sio sisi tumesusa.
Wenye timu yao ndo amesema hii mechi kulingana na haya mazingira ipigwe siku nyingine, kwa leo ishie hapa.